Pende kuchukua nafasi hii ya muhimu sana ya pekee kuwasalimia wote wasikilizaji na watazamaji wetu ambao mmetufuatilia kwa uaminifu sana wakati wote. Bwana awabariki sana. Ni imani yetu ya kwamba leo haya mambo makubwa ambayo tunakwenda kujifunza yatakuwa msaada mkubwa sana kwa kila mmoja wetu. Leo, kwa kuwa jana tulikuwa tunajifunza kanuni za kutusaidia kusoma ramani, leo tunagusa ramani yenyewe. Tunatambulisha ramani Atlas, kitabu ambacho kitatusaidia kutembea tunaporudi nyumbani. Kwa hiyo ni somo makini kabisa kwa wakati huu tulio nao. Na nipende kualika kwa namna ya pekee napokwenda kutambulisha Biblia. Najua watu wengi kitabu hiki tunakisoma, tunakifungua, na kifunguliwi na Wakristo peke yao, kinafunguliwa na watu wa kila aina na kwa malengo tofauti tofauti. Lakini leo ninakitambulisha kwa namna pekee ya kwamba hiki ndiyo Atlas ambayo ndani yake kuna ramani mbalimbali ambazo zitatusaidia tunaporudi nyumbani. Na kwa namna ya pekee tutakuwa tukikitazama kwa siku zote zilizosalia kwa uaminifu sana. Jana tuliona mambo makubwa mawili ambayo yamekuwa ni wimbo: akili, hekima. Akili, hekima. Na kwa sababu hiyo kitabu hiki ambacho nimekipatia jina Ramani ya kutupeleka nyumbani kinatamani sana utumiaji wa akili zako na hekima yako ili uweze kufika salama mahali tunapokwenda. Kina jina, kinaitwa Biblia. Jina hili ni la kigeni, kiwa na maana ni lugha maalum ambayo wanazuoni wa Kiyunani walikuwa wakiitumia. Na kwa hiyo nitaifafanua kadri tunavyosonga mbele kuitumia ramani hii. Kwa lugha fupi, leo tunaangalia maneno ya Yesu ambaye jana tulihitimisha kwamba ndiye akili, ndiye hekima. Maneno ya Yesu juu ya maandiko matakatifu yaitwayo Biblia. Kwa hiyo leo tunakwenda kuangalia namna ya kuisoma, namna ya kuielewa, namna ya kuitafasiri katika safari yetu ya kurudi nyumbani. Kuisoma, kuielewa, kuitafasiri. Kutafasiri na kutafsiri ni maneno mawili tofauti. Kutafasiri ni kufafanua. Kwa leo tunakwenda kuona namna ya kuifafanua, namna ya kueleza unachokisoma na ufike Maana tayari tuna ramani, lakini namna ya kusoma ramani, maana hata kama unafanya hiking kuna alama za kusoma. Kwa hapa tutakuwa tuna kwenda sasa kufafanua namna ya kufafanua, lakini kabla ya kufafanua yapo maneno kadhaa ambayo ni ya Yesu mwenyewe kuhusu Biblia. 14 Yohana 6 tuliona anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu aje kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hayo ni maneno yako hapo, tutayatafutia usahihi wake. Ili neno hili liwe na ugumu, Yesu anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. 17 Yohana na fungu la 17. Na katika Yohana 8:51 Yesu mwenyewe anasema, amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu ataona mauti milele. Yaani kwa lugha rahisi, atafaulu, atasafiri na kufika salama. Katika Yohana 5:24 anasema, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipokea yuna uzima wa milele. Yuna uzima wa milele. Kwa maneno mengine, mtu huyu atasafiri salama mpaka atafika. Basi katika Yohana 8:31, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, nyinyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo yanafanya neno la Mungu, ramani hii, kuwa muhimu sana. Na katika Yohana 12:48 anasema, yeye anikataaye mimi, asiyakubali maneno yangu, anaye amhukumuye, neno hilo nilolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho. Kumbe ramani hii katika siku ya mwisho ndiyo itakayotumika kuonyesha ya kwamba ulitembea kwa usahihi sana mpaka ukafika salama. Ni ramani. Ukiwa unapanda mlima kuna guide na wanatumia ramani na wanakuonyesha namna ya kutembea. Ukikiuka ramani ufiki, utachoka. Na wakati fulani nilikuwa nafanya kuendesha baskeli na mwenzangu, na tuna destination tunakoenda. Mimi nikijua ya kwamba umbali huu ni mrefu, nikaamua kutembea kwa mwendo fulani. Yeye akafanya pedaling ya nguvu kabisa, akanipita vup. Sikushutuka wala sikuenda kwa spidi yake, nilifuata maelekezo. Na baada ya muda nikamkuta amepaki baskeli, amekaa chini, amechoka, ananiuliza bado naendelea? Nikamwambia ndio mwanzo kabisa nimeanza. Kwa sababu hiyo kuna ramani. Yesu anataka nini? Anataka kila andiko lichukuliwe kama dira na kweli inayojitosheleza kumwongoza mtu kurudi nyumbani. Kweli inayojitosheleza ni Ikazie maneno hayo kwamba ramani hii haitahitaji nyongeza, inajitosheleza, na ukiifuata unafika. Ndiyo maana kwa sababu hiyo anatoa mfumo bora wa namna ya kuisoma katika Luka 24 na fungu la 27. Soma hapo vizuri, hatua kwa hatua. Anasema akaanza kutoka Musa. Maana yake akaanza kutoka Musa, Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Kumbukumbu la Torati. Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Akaanza kutoka Musa na manabii, Waamuzi mpaka Malaki kwa wakati wake. Halafu kwa kuwa Bwana anajua kuna maandiko mengine, anasema akawafunulia katika maandiko yote mambo yanayomuhusu yeye mwenyewe. Kanuni hii tutaitumia kwenye kila hoja ya msingi, hatua kwa hatua. Hatuna haraka. Pale ambapo Bwana atatusaidia kufika itatosha. Na maandiko haya yako wazi kabisa. Neno hili Biblia ni neno la Kiyunani, Kigiriki. Tafsiri yake maktaba, library. Kwa hiyo dunia hii watu wana vitabu vya dini kimoja. Sisi hatuna kimoja. Hii ni mkusanyiko wa vitabu vingi. Ngoja niweke vizuri hapa. Watu wana kitabu kimoja kinaweza kuwa na sura 100 na kitu, 140, 114, 100 ngapi, lakini humu kuna vitabu zaidi ya kimoja, na kimoja kilicho humu kama Zaburi kinazidi vitabu vingi vilivyo duniani ambavyo watu wanatembea navyo kwa mambo ya imani. Just one book. Sasa wewe nenda kapeleleze kitabu chako, kiangalie kina sura ngapi. Hiki kina sura 119 Zaburi, inazidi vitabu vingi. Umenielewa? Una akili timamu. Ndio maana hapa tumekuja kutumia akili tutoke kwenye makasha ya kusumbuliwa na Ibilisi. Vitabu, maktaba, maktaba, library. Kwa hiyo hii ni library yenye vitabu 66. Ramani hii inatuonyesha tunakotoka na tunakoenda. Inatuambia nyinyi si wa kwanza, kuna walioanza. Mmezaliwa tu njiani, ila walikotoka walipita hapo, wakapita hapo, wakapita hapo. Ehe, ehe, nataka kuoa, walifanyaje? Aha, walianzia hapo wakioana wawili, mme na mke. Sasa mimi mbona huyu kijana na mimi ni kijana tunapendana? Acha ujinga, anza kule ramani ili ufike. Mwanaume mmoja aligoma kwenda jikoni, kasema huyu mwanamke anataka kunidharau huyu, ananiambia mimi nipike.
Alafu akaja kwangu kama mchungaji akasema ndoa yangu inapata mgogoro kwa sababu mwanamke ananiambia nipike. Nikamwambia ramani inaonyesha menyu ya kwanza alipewa mwanaume. Unasemaje hapa? Sema, una maana gani? Sema ndio ilivyo. Na alipoacha swala hilo tukaumia mpaka leo. Akasema lakini wazee wa imani. Nikasema angalia Ibrahimu katika Kaya na Familia, umeweza kuona hapa aliwakaribisha wageni na yeye ndiye aliyeshughulikia menyu ya siku hiyo, na akaileta akasimama katikati kando yao, wakala naona. Akasema lakini mchungaji, akasema angalia Yakobo alipika chakula kizuri cha dengu, alikuwa mpishi mzuri. Akasema lakini kama angalia Esau, baba yake anamwambia uende ukanitengenezee chakula kile kizuri namna niipendayo. Kwa hiyo vijana wa zamani walikuwa wapishi wazuri, wameacha siku hizi. Hiyo imeenda. Kwa sababu hiyo asili hii ya neno Biblia yenye maktaba ya vitabu 66 imegawanyika mara mbili, na haigawanywi na mhubiri aliye hapa, inagawanywa na Biblia yenyewe, na yule hekima na maarifa ndiye anaigawa. Nenda Waebrania 1:1, anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi, kwa njia nyingi. Angalia anavyoanza Biblia. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu, maana yake nini? Agano la Kale. Endelea kumaliza fungu. Maliza fungu katika fungu la pili. Anasema na mwisho wa siku hizi, mwisho wa siku zetu, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena katika yeye aliufanya ulimwengu. Tafsiri yake ni nini? Agano Jipya. Maana Agano Jipya, Mathayo mpaka Ufunuo, ni habari za mwana ambaye amesema na sisi siku za mwisho. Sasa tukusikiliza wewe kwamba Biblia ina utaratibu. Biblia ni kiboko. Hii ramani ndio yenyewe inaanzia mwanzo huko na inatupeleka mpaka kwenye ushindi. Tunarudi nyumbani tukiwa salama bila kuchoka. Ukiipuuza, hata ukiingia mbinguni umechoka sana. Choka kabisa. Sifa za Biblia. Sifa za Biblia. Moja, kitabu hiki kimevuviwa, ni pumzi ya Mungu. Hiki kitabu, na maandiko yanathibitisha, kinajitangaza chenyewe katika Petro wa pili na sura ya kwanza na fungu la 21. Maandiko yanasema, kwa maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu waliyanena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya! Yaani si maneno yao, yana atimiliki ya Mungu na anawaongoza. Ndiyo maana ramani hii lazima tufike nyumbani. Rafiki zangu, kwa sababu hiyo hakuna cha kupuuzwa katika ramani hii, wala hakuna kauli ya Mungu inayozeeka. Hiki kitabu hakizeeki. Kila siku ni kipya. Kila siku ni kipya. Wewe utazeeka, utakufa, tutakuzika na kitatumika kukuzika, chenyewe kinaendelea kuwepo. Hakizeeki.
Wewe utakuwa kijana, utaoa, tutatumia hiki. Na siku ya kufa tutakwenda, tutasema someni kama ilivyoandikwa katika Wakorinto ili tukuzike. Tunakuzikia hiki hiki. Tukimaliza kukuzika, tunakiwa kwenye mkoba tunarudi nacho. Na wewe uliyekisoma unakufa, wanakuzikia hicho hicho. Chenyewe kipo. Mpaka tutakapoingia mbinguni na kurudi salama. Kwa hiyo kila andiko linafaa kwa mafundisho. Na kwa kuwa mwenendo wa tabia ndio unaotafutwa ili turudi nyumbani tulikotoroka kwa mwenendo mbaya, hiki ndicho kitabu cha kutengeneza tabia. Na ndiyo maana katika Biblia Timotheo wa pili sura ya 3 fungu la 16 na 17, nasoma kwa neno la Bwana, anasema kila andiko, sikiliza neno linavyokaa, kila nini? Andiko, sikiliza, hakuna cha kuacha. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Moja, kuwaonya watu makosa yao. Mbili, kuwaongoza. Tatu, kuwaadibisha. Nne, katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilika, apate kutenda kila tendo jema. Kwa hiyo hii ndiyo ramani. Kwenye nchi yangu nakotoka huko, nilikuwa nasoma gazeti, baba mmoja akiwa ameshikiliwa na mahakama ya mji wake kwenye nchi yangu kwa sababu amelala na kuku. Sasa naulizwa, baba, ilikuwaje? Nasema yani sijui ilikuwaje. Akili mbovu. Kuku hata kesi yake ni ngumu. Unaanzaje kujieleza? Unaanzaje kwamba kuku ulieremewa na nini baba? Anasema hata mimi mwenyewe sijui. Anageuza geuza macho. Huyu unajua. Unageuza geuza macho. Kuku, ulianza nini kwenye haya manyoya manyoya haya ya mtetea haya? Nini kiligusa moyo wako kwenye haya manyoya manyoya haya? This kind of feathers. Wewe uliona hamu gani humo? Na mke wake yuko hapa anasema, mume wangu umezidi. Mama nisamee. Kuku. Namna pekee ya kuepuka kuwa na miemuko na kuku, rudi kwenye hiki kitabu. Hii ramani itakuepusha na kuemuka kwa ajili ya kuku. Baba mzima unasimama kwenye kuku. Baba mzima unasimama kwenye unyeo. Rudi kutoka kwenye mauchafu haya. Utatokaje? Ramani iko hapa. Ndio maana kwenye mkutano huu ninasema ramani hii tutaisoma taratibu na kwa utaratibu wake mpaka tutoke. Kizingo tumezamiria kutoka. Najua na wewe mtazamaji na msikilizaji umezamiria kurudi nyumbani. Biblia ni kazi ya Mungu. Chanzo chake ni Mungu, asili yake ni Mungu, mamlaka yake ni Mungu, mtunzi wake ni Mungu mwenyewe. The author of the Bible is God himself. Hatuna njia nyingine ya kueleza. Behind the curtain ya uandishi wa Biblia ni Mungu mwenyewe. Ndio maana Petro amesema waliyasema, waliyanena yaliyotoka kwa Mungu. Paulo akasema waliongozwa na Roho Mtakatifu. Waandishi hawa walikuwa na sifa nyingi za kiuandishi. Hakikuandikwa bila Mungu kuwa nyuma yao. Sifa ya kwanza ya waandishi, walimcha Mungu.
Walikuwa wacha Mungu. Ukimchukua Musa, maandiko yanasema wala haijainuka tena, hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa, ambaye Bwana alimjua uso kwa uso, mcha Mungu. Lakini sifa ya pili, walichaguliwa na Mungu mwenyewe. Mfano Yeremia, mifano ni mingi, kwa ajili ya muda nitakuwa nachukua mdogo tu, mmoja tu. Anasema Yeremia 1 fungu la 4 na la 5, anasema neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikuchagua. Haleluya. Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Haleluya. Nikakuweka kuwa nabii wa mataifa, kwamba hawa wanaokuja kuwa waandishi wa haya maandiko matakatifu ni Bwana mwenyewe aliwachagua. Hawakuchaguliwa na wake zao. Unajua dunia ina manabii wengi, kuna waliochaguliwa na wake zao. Huyu sio mke wake aliyemwambia wewe ndiye nabii. Ni Mungu mwenyewe. Mitume nao walichaguliwa. Ukisoma Mathayo, Yohana 15:16, Yesu anawaambia si nyinyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua nyinyi. Uchaguzi Agano Jipya uliendelea. Na katika Yohana 15:19 anasema, lakini kwa kuwa nyinyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Yeye aliwachagua. Ni sifa mojawapo ya kuwa mwandishi wa ramani hii ambayo Bwana anataka tutembee nayo hatimaye tufike. Roho Mtakatifu alipobaki na kazi duniani, wengine wanasema Roho Mtakatifu ni upepo, tutakuja huko utagundua kama ni upepo au umeshahama kwenye ramani. Anasema katika Matendo 13 na fungu la 2, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Haleluya. Roho Mtakatifu akasema. Mpaka hapo tu, kabla hatujafika umeshagundua sio upepo, maana anasema, anaongea, anaongoza kazi. Lakini namba 2, namba 3, walijazwa na Roho Mtakatifu kama maandiko yasemavyo katika Ezekieli 2 fungu la kwanza na la pili. Ezekieli anasema jinsi alivyoitwa. Nasema akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, Roho akaniingia, akanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Haleluya. Ili wamwelewe Bwana anasema nini, walijazwa Roho Mtakatifu, ndipo wawe waandishi wa kitabu hiki kwa niaba ya mwenye kazi. Hata mitume nao ilibidi Roho Mtakatifu, na Yesu anawaambia kaa Yerusalemu mpaka mpokee nguvu, ndipo mtaandika, ndipo mtazungumza cha maana. Wakajazwa na Roho Mtakatifu kama tunavyosoma katika Matendo na ile sura ya 2. Hata Yohana akiwa Patmo, kisoma Ufunuo 1 fungu la 9 mpaka 11, anasema mimi Yohana nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana Nikasikia sauti nyuma yangu, na alikuwa katika Roho. Bila Roho hawezi kuandika aliyoyaandika. Roho aliwajaza. Na wengine huwa wana hasira na Paulo. Kisema tu Paulo wanakasirika. Na yawezekana hata sasa ukiwa miongoni mwa wasikilizaji na watazamaji ukakasirika. Ni kueleza ya kwamba hata yeye alijaa Roho Mtakatifu. 13 Matendo fungu la 9 inasema, lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho. Haleluya. Usiwe na hasira na waandishi hawa wote walijazwa na Roho Mtakatifu. Lakini kubwa zaidi, hawakuwa mamuma. They were not ignorant. Maana Mungu anataka mambo mawili, hekima, akili. Kwa hiyo Biblia inasema Mambo ya Nyakati 35 fungu la 4 anasema mkajiweke tayari kwa kadiri ya nyumba za baba zenu, kwa zamu zenu, kama alivyoandika Daudi mfalme wa Israeli, na kama alivyoandika Suleimani mwanawe. Walikuwa na uwezo wa kuandika. Sijui nisemeje? Walikuwa na uwezo wa kuandika, kujieleza walichopokea, wanakiandika, sio kukabwa alafu wanafanya mambo ambayo yapo. Hawa walikuwa na uwezo. Ogopa mtu kufuata mtu wa namna hiyo ambaye hajui anafanya nini. Hawa Biblia, Mungu aliwapa uwezo huo. Kama ni Musa alikwenda Misri, kila nabii na mtume walijua kusoma na kuandika, na Bwana aliwaandaa. Tunakwendaje sasa? Utagundua ya kwamba kiini cha uandishi wote ni Mungu. Utagunduaje hivyo? Ipo sehemu moja tu katika Biblia ambayo Mungu baada ya uandishi alishuka kutia muhuri Biblia. Soma Kutoka 31 fungu la 18. Sehemu moja katika Biblia ambapo Mungu alishuka ili atie muhuri. Unajua wasomaji wa Biblia wanajua ya kwamba hata Paulo alikuwa wakati mwingine ana katibu wake Muitasa anayeandika. Anaandika, akimaliza kuandika anamwambia soma. Anasoma, alafu anasema lete hapa, anatia sahihi, anaandika kwamba kwa mkono wangu nimethibitisha yaliyoandikwa ndiyo niliyosema. Haleluya! Na Mungu naye ilibidi ashuke kwa mkono wake atie sahihi. Ndio kinaifanya Biblia kuwa ramani sahihi. Vitabu vingine vyote havina sahihi yake, na vyote visivyo na sahihi yake vinaitwa kwa lugha rahisi tu mapokeo ya wazee. Lugha ya Kimombo traditions. They are not real. Kuna kitabu kimoja tu, one book which had the insignia of God himself, Yahweh himself. Akatoka mbinguni, he came down ili aweke sahihi kwamba hiki ni kitabu changu, ramani yangu hii. 31 Kutoka 18 anasema, hapo Bwana alipokwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa mbao mbili, hizo mbao mbili zenye ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Uandishi huo ulibeba dhamana ya kutia muhuri maandishi yote manabii na mitume. Utaniuliza, mhubiri, ni kweli uandishi huo ndio uliotia dhamana, ndio uliotia muhuri maandishi ya mitume na manabii? Jibu ni ndio. Tumuulize hekima Na akili, aliyetupa akili anasemaje? Nenda katika Mathayo 22 na fungu la 40. Tudhibitishe. Anasemaje huyo hekima? Anasema katika amri hizi mbili utegemea nini watu wa Mungu? Nataka mkutano wa karibu hapa wote usome. 1, 2, 3. Katika amri hizi mbili utegemea nini? Torati yote na nini tena? Manabii. Haleluya! Kwa hiyo amri 10 za Mungu zinaweka muhuri Biblia yote, na ndio kitabu pekee duniani ambacho Bwana alishuka mwenyewe atie muhuri kwamba ni mali yangu. Vingine ni mapokeo. The Bible, Biblia ikatiwa muhuri. Na Yesu mwenyewe anasema 5 Yohana 39, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba nyinyi mna uzima wa milele ndani yake. Hayo ndiyo yanayonishuhudia. Hayo maandiko ndiyo aliyoyatia muhuri kwa kuweka amri 10. Kwa hiyo ukiona kwenye dini, mambo ya dini, ndugu msikilizaji na mtazamaji, ukiona kiongozi wako wa dini anakuambia amri 10 hazipo, hama mchana, usisubiri usiku, maana anakuthibitishia kwamba anazungumza mapokeo. Ukiona anakuambia amri 10, anageuza geuza macho, ujue inaliwa hela hapo. Najua unanielewa, maana ni mfuatiliaji mzuri wa masomo haya. Hii Biblia muhuri wake ni amri 10. Na Yesu anasema Torati na manabii yote imebebwa na amri 10. Ndiyo muhuri Mungu aliweka. Utaniambia ni wapi imeandikwa ni muhuri? Isaya 29:11. Nishawaambia sina visa, nina Biblia. Ninatembea na kitabu kilichotiwa muhuri. Anasema 29 Isaya 11, anasema na maono hayo yote na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya nini? Ya chuo kilichotiwa nini, watu wa Mungu? Muhuri. Anasema chuo hiki kimetiwa muhuri, na chuo ndicho hiki hapa. Anasema kimetiwa muhuri, ambacho watu mpa mtu aliye na nini? Maarifa. Sio mamuma, maarifa. Wakisema tafadhali ukisoma hiki, akasema siwezi, kwa kuwa kimetiwa nini? Muhuri. Haleluya. Biblia chuo imetiwa muhuri, na muhuri ni amri 10 za Mungu. Biblia ina muhuri, na wanaoisoma nao Roho Mtakatifu watia muhuri. Haleluya. Waefeso 1 fungu la 13 anasema nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema ya wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kufanya nini tena? Na kutiwa muhuri na Roho yule aliye mtakatifu, Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Wanaokisoma kitabu hiki anawatia nini? Muhuri. Kimetiwa muhuri. Wanaokisoma wanatiwa muhuri. Wasiokisoma bado wanatakiwa kurudi nyumbani watiwe muhuri.
Rudi nyumbani. Ndio maana Yesu anasema mimi ndimi kweli, njia na uzima. Kitabu hiki, fungua nami ndani ya kitabu hiki, Kutoka 24 na fungu la 12, tukaze maarifa. Anasema Bwana akamwambia Musa, njoo huku kwangu mlimani, huwe huku, nami nitakupa mbao mbili za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoiandika ili uwafundishe. Uwafundishe. Sitaki ukomee hapo. Nenda Kutoka 32. Maandiko matakatifu yanasomeka hivi katika fungu la 15. Anasema basi Musa akageuka akashuka kutoka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake, mbao zilizoandikwa pande zote, upande huu na upande huu ziliandikwa. Na zile mbao katika fungu la 16, na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu. Sema haleluya. Hey, it's not sio maandishi tu, muhuri. Mungu alikuwa anaweka signature, na ndio maana Yesu anasema hii Biblia muhuri wake ni amri 10, manabii na mitume, manabii, Torati, manabii, vyote vimebebwa. Ndio maana Mungu akateremka, na Biblia inasema hiyo ni kazi yake na ni maandishi yake, na maandishi hayo ndiyo yanaitwa maandiko ya Mungu, neno la Mungu, Biblia. Kiacha Biblia unazeeka haraka, maana inatakiwa ufe usifike. Umeacha ramani, sasa unasumbua tu. Na anasema katika Kutoka 34, Kutoka 34, maandishi haya yanasema 34 Kutoka na fungu la 28, anasema naye alikuwako huko pamoja siku na Bwana siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala kunywa maji. Naye aliandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano na hizo amri 10. 29, hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima wa Sinai na zile mbao za ushuhuda zilizo mikononi mwa Musa, hapo aliposhuka katika mlima, Musa akujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa kwa sababu amesema naye. Haleluya! Anashuka, ana mbao, ila yeye anang'aa, anang'aa sana. Kwa nini? Maana ana tayari kitabu, ana muhuri. Na ukishakuwa na muhuri unang'aa. Ana muhuri wa Mungu, anashuka. Watu wanaanza kukimbia, wana muhuri. Anasema rudi, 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 rudini, rudini. Na maandiko yanasema wazi wazi katika Kumbukumbu la Torati na ile sura ya 4, na ile sura ya 4, maandishi yanasema katika fungu la 13. Napenda nisome alichokifanya kwanza Mungu kabla ya uandishi. Akawahubiria agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Bwana akaniamuru wakati ule niwafundishe maagizo na hukumu, mpate kuzitenda katika nchi mtakayoivuka kuimiliki. Hapa ndipo Musa anaambiwa andika sasa Torati, maana tayari una muhuri. Andika Torati.
Na katika fungu lile sura ya 5 na ile fungu la 22, 27 anasema 5:27 anasema enenda karibu wewe. Watu wanamwambia Musa, enenda karibu wewe, usikie yote atakayosema Bwana. Ehe. Bwana, ausikie yote atakayosema Bwana Mungu wetu, ukatuambie yote atakayokuambia Bwana Mungu wetu, nasi tutasikia na kutenda. Naye Bwana akasikia sauti ya maneno yenu mliomwambia. Bwana akaniambia, nimesikia sauti ya maneno ya watu hawa waliokuambia. Wamesema vyema yote waliosema. Hawa watu waliposikia sauti ya Mungu wakawa na hofu, wakamwambia Musa, kama huu moto ambao wanasema tunaona moto tutakufa, sasa nenda wewe kaseme naye, alafu uje utuambie wewe. Essence ya kuwa na manabii. Na Mungu akamwambia walivyosema wamesema vyema. Katika sura ya 18, sura ya 18 ya Kumbukumbu la Torati, Bwana akamwambia wamesema vyema, kwa sababu wamesema, wamechagua sahihi, nitafanya kifuatacho. Fungu la 18 anasema, mimi nitawaondokoshea nabii miongoni mwa ndugu zao. Nitawaletea manabii miongoni mwa ndugu zao kama wewe, nami nitatia kwa hao manabii maneno yangu kinywani mwao, naye atawaambia yote nitakayo mwamuru. Kwa hiyo tangu hapo wana wa Israeli walipomwambia Bwana usiseme nasi, Bwana akatoa ahadi kwamba sasa nitatuma manabii ambao watasimama badala yangu, alafu mimi mwenyewe nitaweka maneno kinywani mwao. Kila nabii atakayekuja nitaweka maneno, kila nabii atakayekuja nitaweka maneno, na wakishasema wataandika niliyowaambia. Na haya ndiyo maneno ya Mungu, ndiyo maana yanaitwa maandiko matakatifu Bwana aliyoagiza manabii na mitume, na yana mamlaka na uwezo, yanavuka mipaka. Anayeyashika, Yesu anasema mauti haiko kwake, ajapokufa nitamfufua. Yesu anasema amini nawaambia, mtu akilishika neno langu mauti hakuna. Sasa marafiki zangu, tazamaji na wasikilizaji, mahali mlipo mumegundua ramani tunayo tayari. Mkutanoni hapa tuna ramani tumeitangaza rasmi, Atlas, ambayo ndani yake kuna ramani mbalimbali. Ukitaka kula tunakuja kwenye ramani humu, tutaikuta. Ukitaka kuoa ramani iko hapa. Ukitaka kubatizwa ramani iko hapa, mpaka tufike nyumbani. Sasa kwa Kiswahili huwa kuna maneno ni magumu kidogo, anasema piga garagaza, maana yake vyovyote vile. Nami nawaambia katika mkutano huu, watazamaji na wasikilizaji, piga garagaza, lazima tufike nyumbani, lazima tufike nyumbani. Kwa mwendo huu Mungu amekusudia kila mtu afike nyumbani. Mungu akubariki, Mungu akutie moyo, neema yake ikufunike. Simama mahali Bwana anapotamani usimame. Usiwe na mashaka, kwa kuwa Bwana tayari amekuongoza na atakuvusha ng'ambo ukiwa salama, katika jina la Yesu. Amina.
Namwona kwa umbali Baba ananikimbilia, mimi siyestahili na mpotevu. Niliaga nyumbani kutapanya mali yote, sasa yatosha jangwani, mimi mdhambi. Sauti yake Bwana yatuita kwa upole, niongoze, nishike mkono Yesu Bwana. Twapokea rehema, msamaha msalabani. Pokea wokovu, rudi nyumbani. Tumaini la wokovu lapatikana nyumbani, kama siku za Nuhu, safina lipo. Ili wale wote waliosikia wito, pokea kwa imani wokovu bure. Sauti yake Bwana yatuita kwa upole, niongoze, nishike mkono Yesu Bwana. Twapokea rehema, msamaha msalabani. Pokea wokovu, rudi nyumbani. Sauti yake Bwana yatuita kwa upole, niongoze, nishike mkono Yesu Bwana. Twapokea rehema, msamaha msalabani. Pokea wokovu, rudi nyumbani.
Bwana barikiwe sana. Wakati kila mtu anatafuta nafasi ya kusimama tupate kuongea na Mungu, ninajua katika kituo chako hapo mnapokutana, kuna vituo vingi mnakutana pale Maweni mnapokutana, ninajua ya kwamba saa hii katika kituo chenu mtakuwa wakati fulani mkitoa wito. Tukiwa hatuko hewani, endelea kutoa wito, maana kuna watu wengi wanazidi kufurika kwa ajili ya Kristo. Bwana akubariki sana katika jina la Yesu. Uweza wa Kristo ukung'alie, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo itembee nawe, na mwisho wa safari hii ya kurudi nyumbani ujikute uko katika mikono salama ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa maana tumeomba kwa jina lake, amina.
Natumai mahali popote ulipo umekuwa ukifuatilizia unyo kwa unyo, na hivi kwamba naona sasa imefika tamati, Karo.
Naam. Tumefika tamati, lakini Eric, mimi kwa kweli nimeweza kubarikiwa ajabu. Nimeweza kujifundisha mengi na pia vile vile nimeweza kufurahia, maanake kuna wengine hapo ya kwamba kwenye ile hekaya na familia pale. Eric, tumeambiwa ya kwamba mume na mke, omba, sitaki. Omba wewe.
Hapo sasa.
Sasa mimi nashangaa wewe ukiniambia omba, omba wewe. Sasa ina maana kwamba Eric, maombi hayafiki mbinguni.
Ndio najiuliza ni majibu gani?
Ama unasemaje?
Ina maana kwamba Karo, mke na mume, kutokana na mafundisho ambayo tumefundishwa hapa, inafaa ni wawe watu wa kuelewana.
Naam. Lazima muelewane, maanake sasa kama wewe ni mume wangu kwa mfano Eric, haya, alafu kesho
Usinitie majaribuni. Wacha kunitia katika majaribu hivi hivi.
Unajua uzuri nimetoa mfano.
Naam.
Nimetoa tu mfano. Kwa hiyo nimesema kwa mfano wewe ni mume wangu.
Ndio.
Ehe. Alafu sasa uniambie unataka nikupikie dagaa.
Aha. Ndio.
Ama labda umeniamuru nikupikie nyama, alafu mimi kwa kile kiburi changu nikupikie dagaa.
Ndio.
Utakula ama hutakula? Kwa sababu mimi ni mke wako.
Nitakula, manake nimekusihi unipikie.
Kumbuka umeniambia nikupikie nyama, alafu mimi nikaamua nikupikie omena, ama ukipenda dagaa kwa lugha sanifu.
Ndio.
Utakula ama hutakula?
Sasa hapo utakuwa umeanza kuona kiburi. Kama mume itabidi nikurudishe kule kule katika kaya.
Hamna. Kumbuka pia wale dagaa ni chakula. Na pengine labda nilikupikia wale dagaa kwa sababu nilikwambia mume wangu bwana, nahitaji hela za kijora, alafu wewe ukaniambia sawa. Siku ya kwanza nikakuvumilia, siku ya pili nikakuvumilia, siku ya tatu sana kizidi sana usizuri sana bwana, vipi?
Naam.
Wewe ni mume wangu kweli, lakini mbona upuuze matakwa yangu wakati wewe ni mume wangu?
Naam.
Kwa hiyo mimi nikikwambia mume wangu, jamani Eric, nahitaji kijora, utaniambia wewe nawe kila siku vijora, kumbuka mtoto anataka school fees. Sawa, kuna school fees na kuna pesa za kijora. Sasa unataka mimi nikitembea mtaani nionekane vipi? Kwa mfano.
Naam. Sasa hapo ndio kwa sababu unajua unaniuliza maswali hayo, mimi naamini kwamba yule ambaye anatazama sasa hivi akiwa ni mtu mwerevu atakuwa anafuatilizia jinsi na namna watumishi wa Mungu wanazidi kufanya nini, kutuelimisha.
Naam. Aha. Naam.
Kwa hivyo iwapo sitakupatia pengine kile ambacho ulikuwa unakihitaji, naamini kwamba bila shaka siku za usoni Mungu atatubariki na mimi nitakutazamia na nitakuangalilia vizuri. Ama vipi Karo?
Naam. Ni kweli. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji na mtazamaji pote pale mlipo, ninajua ya kwamba mnazidi kututegea na wachungaji wanazidi kutoka katika njia iliyo sawa.
Ndio.
Iwapo wewe kama mume wangu unahitaji hela ya kwamba nikupikie nyama, acha hela za maana, usiache shilingi 20. Wewe niachie shilingi kama 1000 kwa mfano, alafu ukirudi nyumbani jioni utakuta nimekuandalia chakula maridadi, hata wewe mwenyewe ukiangalia unapiga tabasamu.
Na ndiposa inatufikisha sasa tamati, wangu mtazamaji mahali popote ulipo. Lakini hata hivyo basi nataka nikujuze kuna baadhi ya watu ambao wanafuatilizia katika mtandao, na bila shaka nitasoma tu chache, maanake ni nyingi sana, siwezi kuwa na muda wa kusoma zote. Angalabu tu nisome chache mbili tatu ili uweze kufahamu kwamba hata katika YouTube channel Hope Kenya wanatufuata. Hivi basi wacha nisome mbili tatu. Kuna huyu anasema vipi, anaitwa George Nyamwea. George Nyamwea anasema Hope Channel baraka tele from Bamburi Church. Alafu niko pia na vile vile Janet Mwende anasema kwamba I'm live from Kizingo, anasema baraka tele tele. Wacha nisonge kidogo mahali fulani hapa ambapo kwayo pia kuna yule ambaye anategea kutoka Tanzania. Kuna huyu anasema vipi, Njeri Eunice tuned in live from Maweni SDA Church, anasema Kongowea District Mombasa. Eric Asande Omondi anasema be blessed for the message. Alafu kuna huyu hapa nikimalizia kabla Karo hajatujuza pia katika zile downlink sites zetu. Kuna huyu hapa anasema Wilfred anasema amen amen mchungaji. Anasema mchungaji, lazima tuongozwe na ramani ndiyo tufike nyumbani. It's loud and clear. Kwa hivyo basi ramani tumeambiwa ni Biblia.
Na ramani yenyewe ni Biblia, mpenzi msikilizaji. Sije kuwa unajiuliza maswali, hii ramani tunahubiriwa na mchungaji ni gani? Ametufahamisha kwamba ni Biblia. Na basi moja kwa moja nataka tu niweze kutoa shukrani kwa baadhi ya yale makanisa ambayo wanaweza kutufuatilizia pale kuanzia toka tulipoanza mafundisho haya. Makanisa ya Kongowea pale, Gongoni, Maweni, yakiwemo pamoja na makanisa kule Hola, wanazidi kututegea loud and clear. Na tafadhali iwapo pengine unahitaji kupata mawaidha, kumbuka kunazo nambari zile ambazo zinapitia hapo kwenye runinga yetu hapo chini, utakuwa unapata nambari hizo za arafa zikiwemo ni 0718562201 au 0718562176. Utakuwa unasaidika. Kumbuka unaweza kupiga simu kuanzia wakati wowote, iwe ni asubuhi, utakuwa unapata kusaidika. Kwa hiyo wewe fanya hala hala, iwapo unataka tu kupata mawaidha, wewe fanya vile, piga simu, utakuwa unasaidika.
Basi mimi niseme hivi, kesho pia ni siku, wembe ni ule ule, na bila shaka watumishi wa Mungu bado wako ngangari hapa hapa Mombasa. Tena pia kesho wasaa kama huo huo kuanzia pale saa 11, keti pale sebuleni mahali popote ulipo, uzidi kupata uhondo huu kutoka Kizingo SDA Church kupitia runinga ambayo unaipenda ya Hope Channel Kenya. Kwa hivyo mimi nisemeje? Niseme lala unono kutoka kwangu Eric Mong'are. Kesho ni siku, alamsiki.
Nami kutoka kwangu nafahamika kama Carol, msikilizaji wangu, tupatane tena pale kesho, usikose na usipitwe. Usiku mwanana.